Muwepo mpewe zawadi. Tarehe 18 wote muwepo. Ndio ujue Bugatti mtu gani dunia hii. Sio mchezo na Haji Manara. Haji ana hela. Haji tena si mfalme. He! Sukari ya warembo.
Fate kule. Fate kule Doto.
He!
Fate kule kwanza jamaa.
Nyie mjui kama Haji sukari ya yule tajiri.
Hujamalizana nao, fate kwanza, fate huku kwanza.
Yule bana, yule mzee kama mswaki, yule ni mfalme mswaki.
Toa bia.
Mzee kama mswaki.
Ana wake wangapi?
Mmoja yule yule Zailisa.
Yule Zailisa eh?
Hey.
Sasa yule Rushaina vipi na yeye?
Kuna hela kule. Huku kuna hela Juma.
Ah, kakumbuka maokoto.
Kakumbuka maokoto.
Ya.
Sio ni mchezo, njaa kweli imemshika.
Anasema kazi yake ngumu.
Na mzee ana hela.
Sana.
Kazi yangu mimi ya uadui.
Aje.
Mwacha ninunie, huku nalipwa kwa mwezi milioni 25.
Sasa mbona Juma anasema eti wewe mtu kitu
Ngoja.
Kwa nini?
Manara leo akifulia au una machaka lingine?
Hawezi kufulia, hawezi kufulia. Hawezi kufulia. Na nishachukua balozi DSTV.
Mamba.
Eh?
Shachukua balozi
Ushachukua balozi.
Thamani ya
DSTV.
Ushamwaga shilingi ngapi?
ubalozi DStv ni shilingi ngapi?
Ah, hiyo ndio hela nyingi sitaki kusema. Hiyo sitaki kusema.
Acha bwana.
Hiyo sitaki kusema.
Na wewe una pasenti gani hapa?
Nyingi sana, nyingi sana.
Eti nusu kwa nusu.
Nusu kwa nusu.
Mimi nataka nielewe unafanya kazi na Manara kwa makubaliano ya kimkataba au ndo tunadandia tu trend?
Kimkataba.
Okay.
Tukimaliza ndoa nimemaliza mkataba wangu.
Ah, lakini juzi tumekuona kwa Vunja Bei.
Kwa Vunja Bei ndio.
Sasa unajigawanya vipi?
Wapi? Kwa kuvunja bei kufanya nini? Mbona nyinyi mbea sio?
Sitaki Vunja Bei.
Vunja bei kufanya nini?
Astaghfirullah.
Sio mwagia si Vunja Bei.
Yule tajiri yangu nienda kutangaza raba. Yule
Ah.
Ah, tukajua
Mfanya
mfanyabiashara, yule
unamkataa.
biashara.
mwekezaji anauza nguo, viatu.
Ah.
Kwa hiyo nilienda kutangaza biashara yake.
Sasa
Aha.
Lakini niko huku nilikolipwa.
mipango ya tarehe 18 ikoje? Maana sio mara ya kwanza
Mipango ni mikubwa sana. Tumeandaa vitu vingi sana, wasanii mbalimbali watakuwepo. Kama mmepishana na Nandy leo ndo alikuja kuchukua milioni 50 yake, hundi ya milioni 50 yake.
Ndio.
Watu walikuwa hawaamini.
Tumeiona.
Tumemgaia sisi wenyewe kupitia DSTV. Kwa hiyo watu watarejea tarehe 18, ni balaa, dunia itasimama.
Mama.
Viongozi mbalimbali wa serikali watakuwepo, wasanii mbalimbali wakubwa watakuwepo.
Mama. Tunasimamisha nchi eh?
Yani tutasimamisha na nyie si ndo mtawekwa pale kukaribisha
Ah, sana
Ah, sana
wageni.
sana tu.
Sawa?
Tena
Yaani wewe
sana sana.
nyumbani tena.
Juma mtakuwa mkaribisha wageni.
Nataka nione suti yako.
Ah, si balaa kabisa. Hilo ndo niliacha.
Nakujua, nakujua.
Hilo ndo niliacha. Ni balaa kabisa. Ni balaa kabisa.
Kama namuona akichemka.
Ni balaa kabisa. Jamani, Mungu sio kiziwi.
Sana sana.
Na hizi mmekuwa msemaji.
Ukihitajika ndio, na hapa ipo, na hapa ipo.
Utaitwa na hapa ipo. Jamani, kaka kaenda kupumzika na twiga wake, kwa hiyo tutegemee tarehe 18. Balaa tarehe 18. Naombeni waandishi wa habari wote muwepo. Sawa? Kaka anamvisha pete za Elisa. Tushafuata taratibu zote za kidini na mtoto kaelekea kibla. Anajua pale yuko kwa mfalme, sukari ya warembo. Mzee kuondoka kamwachia mtoto briefcase la hela za Elisa. Yeye ndo analibeba la dola. Kwa hiyo jamani, msigombane bure na waganga. Sawa?